Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, taarifa za awali zimethibitisha kuwa watu watano wamefariki dunia kutokana na kimbunga Dorian katika visiwa vya Bahama. Umoja wa Mataifa umeanza kupeleka watendaji wake visiwani humo. UNICEF na wadau wake wanaendelea kutathmini hali nchini DRC ili kudhibiti Ebola katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanarejea shuleni. Na mashinani tutakuwa nchini Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne Septemba 3 mwaka 2019. Karibu twende sote. Kimbunga Dorian kikiendelea kuleta madhara huko visiwa vya Bahamas, ripoti zinasema kwamba watu watano wamethibitishwa kufariki dunia, huku mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wakiwa wamepeleka watendaji wake kufanya tathmini ya uharibifu. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na uratibu wa misaada ya kibinadamu OCHA imesema kuwa kasi ya upepo wa kimbunga Dorian ni maili 157 kwa saa na kimeyapiga maeneo ya Elbow Cay katika visiwa vya Abaco vyenye wakazi 17,200 na kimeendelea kubaki juu ya kisiwa cha Grand Bahama kaskazini mwa mkusanyiko wa visiwa vya Bahama ambako kunakadiriwa kuwa na wakazi 51,000. Jens Laerke amewaeleza wanahabari kuwa kuna vifo vilivyokwisha thibitika.
The Prime Minister of Bahamas said already that 5 individuals have been confirmed killed as a result of hurricane.
Waziri Mkuu wa visiwa vya Bahamas amesema kuwa watu watano wamethibitika kufariki dunia kutokana na kimbunga Dorian.
Nayo mamlaka inayoshughulikia dharura katika visiwa vya Bahamas, NEMA, inakadiria kuwa watu 76,000 wako katika hatari ya kukumbana na upepo huo mkali wenye kufanya uharibifu. Kati yao takriban asilimia 22 ni watoto chini ya umri wa miaka 15, huku zaidi ya asilimia 70 wakiwa ni watu wa umri kati ya miaka 15 hadi 64. Bwana Laerke ameeleza kuwa madhara yanayotegemewa yanaonyesha kuwa maji yatakuwa kipaumbele.
Priority needs in our initial assessment are water supply, shelter and sanitation, shelter, obviously, but also logistics and health.
Mahitaji ya kipaumbele katika tathmini yetu ya awali ni kurejesha mifumo ya maji, lakini pia chakula, mifumo ya kujisafi, makazi na pia matibabu.
Wakati huo huo, WFP imesema imetuma wataalamu wake wanne ambao watasaidia katika swala la uhakika wa chakula, mawasiliano ya dharura na mipango, na sasa wanasubiri kibali cha serikali ili waanze kazi.
Muhula mpya wa shule ukianza huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake wamekuwa wakitathmini mahitaji ya kiafya na huduma za kujisafi ili kuepusha kuenea kwa Ebola. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo katika miji ya NewYork Marekani, Dakar Senegal na Kinshasa DR Congo inasema kuwa takriban watoto milioni 2 wanaoishi kwenye maeneo yaliyoathirika zaidi kwa Ebola huko mashariki mwa DRC wanarejea shuleni. Mwakilishi wa UNICEF nchini DR Congo, Edward Beigbeder, amesema kuwa ugonjwa huo umekuwa na madhara makubwa kwa watoto na familia zao pamoja na jamii. Kwa hiyo usaidizi ni muhimu ili waweze kurejea kwenye mazingira salama shuleni na waweze kuendelea na masomo. Kuna zaidi ya shule 6500 za msingi na sekondari kwenye majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini ambayo yamekumbwa na Ebola, ambapo kati ya shule hizo 3800 zipo kwenye maeneo yaliyo hatarini zaidi kutokana na mlipuko wa Ebola kuwa ni mkubwa. Kwa mantiki hiyo, UNICEF inachofanya sasa ni kubaini ni shule zipi ambazo zinahitaji vifaa vya kujisafi na usafi pamoja na huduma za afya, huku ikiimarisha vikasha vya taarifa na miongozo ya kupambana na Ebola kwa kuzingatia taarifa wanazopokea kutoka kwa walimu. Vifaa vinavyohusika na vipima joto, maeneo ya kunawa mikono na vikasha vya kuelimisha kuhusu dalili za Ebola na jinsi ugonjwa huo unavyoenezwa. Bwana Beigbeder amesema pamoja na vifaa hivyo, walimu nao wamepatiwa mafunzo ya kusaidia watoto kisaikolojia kwa kutambua ya kwamba baadhi ya watoto wanaorejea shuleni wameathirika kwa Ebola, iwe kwa kupoteza wazazi, jamaa au wao wenyewe kuwa ni manusura wa Ebola. Amesema watoto pia wanakabiliwa na ubaguzi au unyanyapaa. Hata hivyo, yaelezwa kuwa hali ya mwaka huu ni nafuu zaidi kuliko mwaka jana, ambapo Fati Bagna wa kitengo cha elimu UNICEF anasema wazazi mwaka jana waliogopa kupeleka watoto wao shuleni kwa hofu ya kuambukizwa Ebola. Hata hivyo, elimu iliyotolewa na UNICEF na wadau imepunguza hofu na wazazi wanapeleka watoto wao shuleni.
Na sasa ni mashinani ambapo tutasikia wito wa msanii Queen Lisa kutoka Burundi akiwa kambini Kakuma nchini Kenya kwa vijana wenzake.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, Sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanawasaidia wanawake kwenye mji wa Birao, jimbo la Vakaga, kujenga amani kwa njia bora zaidi, wakifanya kazi ya kilimo, kulisha familia zao na kupata riziki. Taarifa zaidi na Brenda Mbaitsa.
Mradi wa kilimo kwa ajili ya amani ni mkakati wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini CAR MINUSCA. Ofisi ya shamba huko Birao linakusudia kuleta jamii pamoja wakati likiwasaidia kupata mbinu za mafunzo ya kilimo na njia ambazo pia ni pamoja na usimamizi wa fedha. Pamoja na matokeo ya faida, jamii sasa imechukua umiliki wa mradi huu kuendesha biashara ya shamba peke yao kwa kutumia stadi walizojifunza kutoka kwa kikosi cha maafisa wa Zambia kilichoko CAR. Zara Hussein anatoa shukrani kwa walinda amani.
Wanatufundisha namna nzuri za kulima. Tumejumuishwa makabila tofauti tofauti na MINUSCA inatuonyesha jinsi ya kufanya kazi pamoja kwa njia za kijamii. Tunataka amani.
Kilomita chache kutoka shamba hilo ni soko la wazi la Birao. Wafanyabiashara wengi wanawake hukusanyika hapa mara moja kwa wiki kuuza bidhaa zao. Soko hili limewezeshwa na ushiriki wa vikundi mbalimbali vya wanawake katika miradi ya maendeleo. Mchango wao unadhaminiwa kwani wanasaidia kuingiza uhakika kwa kiuchumi katika mkoa huo. Vijana wengi wa eneo hilo wasio na ajira hawajaachwa. Kwa kufahamu ushawishi wa vikundi vyenye silaha kwa vijana wasio na kazi, MINUSCA inawalenga pia vijana walioko hatarini. Zaidi ya vijana 700 wamelima shamba zaidi ya ekari 100 na wamepanda mihogo na matikiti. Luteni Kanali Latson Ngosa, kamanda wa kikosi cha Zambia MINUSCA, anasema.
The perpetrators of violence will always run to the youth if they are not engaged in a positive manner.
Wahusika wa vurugu daima hukimbilia kwa vijana ikiwa hawajashiriki kwa njia nzuri.
So having sat down with the field office, we thought it wise that the people that we should embrace for now are the youth, to the extent that once we keep them busy, jobs are not there here.
Baada ya kukaa chini na wasimamizi wa shamba, tulidhani ni busara kwamba watu tutakaowakumbatia kwa sasa ni vijana kwa kiwango cha kwamba mara tu tutakapowapa shughuli nyingi hawapaswi kudanganywa kwa urahisi. Wakati huo huo, tuligundua kuwa kazi hazipatikani hapa na tulidhani miradi kama hiyo inapaswa kuwawezesha vijana kwa njia zenye tija na ambazo zinapaswa kuwafanya wawe na shughuli nyingi ili kuepusha mtu yoyote kuwadanganya kwa kiwango fulani kuwawezesha kiuchumi.
We thought that such projects should be able to engage the youth in productive ways that should be able to keep them busy, to avoid anybody manipulating them, and to some extent empower them economically.
Ukulima kwa ajili ya amani ni moja ya mipango ya ubunifu wa MINUSCA ya kudumisha utulivu wa kijamii na kiuchumi nchini humo.
Na sasa ni mashinani ambapo msanii Queen Lisa, mkimbizi kutoka Burundi, akiwa kambini Kakuma nchini Kenya, anatoa wito wake kwa vijana baada ya kuhudhuria kongamano lililoandaliwa na UNICEF.
What up, niaje niaje, kwa majina naitwa Queen Lisa, msanii kutoka Kakuma Refugee Camp. Niko kwa mkutano wa mayouth umeorganize na UNICEF. Mimi ni msanii pia mwanafunzi. Nilikuwa nataka kuwahimiza wasichana wenzangu, vijana wenzangu, tuende shule, tusome. Pia kama tuko na talent, tuoneshe talent zetu. Kwa sababu mi pia ni mwanafunzi, pia tena mimi ni msanii. Najua kumanage shule na kumanage music. So kama uko na talent kama mimi, inua talent yako, onesha watu kipaji yako, unaweza sapotiwa pia. Tushikamane kama wasichana, tusijiweki chini ati hatuwezi weza hii, hatuwezi weza hii, hapana. Kitu kijana anaweza weza, hata sisi pia tunaweza weza kama wasanii.
Shukran Queen Lisa kwa maoni hayo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka NewYork.